Hello, habari ndugu mfuatiliaji wa channel hii. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kuunganisha WI-FI bila password yoyote. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye ili uweze kufanya WI-FI hotspots bila password yoyote. Kitu cha kwanza utafanya utaratibu ufuatayo. Nataka nikuelekeze utaratibu huu ili uweze kunielewa kwa makini na nisikilize kwa makini. Moja kwa moja utachukua simu ambayo ina bando au simu ya rafiki yako, yaani wewe hauna bando. Sasa utachukua simu ya rafiki yako hapo au ya mtu ambaye uko karibu naye, yeye ana bando. Utaichukua hiyo simu kisha utafanya utaratibu ambao nitakuelekeza. Kumbuka wewe ndo hauna bando hapo. Sasa unahitaji uchukue simu ya mtu ili uwe unatumia bando lake bure kabisa, aidha kwa kujua awe asiwe anajua. Utaenda kwenye simu yake kisha utakuja faili la settings. Bila shaka faili la setting, bila shaka unalijua ni hilo hapo nilionyoshea mshale. Kisha utakuja sehemu hii hapa imeandikwa network and internet. Wewe tafuta tu sehemu hiyo hapo, sehemu yenye mambo ya hotspot na mambo ya wifi hapo hapo. Kisha click sehemu hiyo. Kisha utakuja sehemu hii hapa, utakuja hapa nilipoonyesha mshale, kisha utakuja hapa hapa, umepaona? Kisha utakliki hapa hapa, bila shaka umepaona. Baada ya hapo, kwa sababu sehemu hii inaonekana ina password, sasa wewe ili usio unaunganisha wifi hiyo, yani wewe utakuwa na utakuwa unawasha tu wifi kisha unawasha hotspot kwenye simu ya huyo ndugu yako ambao uko nayo hapo karibu, unawasha hotspot. Utakliki hapa, umepaona mshale huu hapo, sehemu ya security inamaanisha. Utakuja, kwa sababu hii sehemu hii hapa ilikuwa hivyo, utakliki hapa none, umepaona hapo? Kisha utasave. Mpaka hapo kutakuwa hakuna security yoyote na password hakuna kuingiza. Yaani ukishawasha tu wifi na hii simu ya rafiki yako ambayo iko na bando, wewe utakuwa unaiwasha tu hotspot na unawasha data zake, alafu unakula bando lake bure kabisa. Hii ni njia rahisi kabisa ya kutumia wifi, yani una hotspots, na ni njia rahisi ya ku hotspots bila kutumia password yoyote. So lazima uwashe wifi ndio uingize password zake, hapana. Ukiwa umechoka kuingiza password ovyo ovyo, wewe set kama jinsi nilivyokuelekeza, wewe utakuwa unawasha data tu kwenye simu yake, alafu unawasha kile ki icon cha hotspots, alafu wewe unawasha wifi, kisha moja kwa moja utaconnect bila kutumia password zozote. So umeona jinsi ilivyo rahisi. Kama hujanielewa, weka comment hapo chini, alafu nitakuelekeza kwa njia ya maelezo. Ni rahisi sana. Alafu mpaka hapa pia vile vile umeelimika njia rahisi kabisa ya kufanya hotspots, tunasema wifi hotspots bila kutumia password. Endelea kufuatilia elimu mbalimbali ambazo huwa zinapatikana kwenye channel hii. Gusa neno subscribe lipo hapo chini kama hujawahi kusubscribe. Nakutakia siku njema.